Habari yako we mtazamaji ambaye umekwisha subscribe, nikukumbushe wewe ambaye unaitizama video hii bila ya kusubscribe, kugusa au kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe lipo chini ya video hii ambayo unaitizama, lakini pia gusa na alama kengele ili uturn on notification kwamba upate taarifa pindi tunapopandisha video kama hizi. E bwana, kwa kufanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari na matukio hapa Abelvil TV. E bwana, kuna mjadala unaotrend katika social network na mjadala huo unahusiana na mbunge wa Mombai Condester Michael Sichwale kwamba alitolewa nje ya jengo au ukumbi wa bunge ikisemekana kwamba amevunja kanuni za bunge kwa kuvaa mavazi yasiyo na staa, na mavazi hayo ni kama unayaona hivi katika skrini yako hapo. Sasa kuna watu ambao walikuwa kinyume na mtazamo huo kwamba mbunge Condester Michael Sichwale alikuwa amevaa mavazi yasiyo na heshima. Mojawapo ni huyu hapa mbunge wa viti maalum ambaye anaitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi. Yeye alisimama na kuomba mwongozo wa swala hilo.
Kwa kumwambia spika kwamba mbunge Condester Michael Sichwale alikuwa amevaa mavazi yasiyo na heshima na
Aidha alimtaka mbunge wa Nyang'hwale Hussein Nassoro kuomba radhi kwa kuwa alimdanganya spika. Asingeweza kusema mbunge apite mbele tumuone. Kwa busara alisema kama ni kweli basi mbunge huyo aende nje akabadili vazi lake, lakini ukweli ni kwamba alikuwa amevaa vazi la heshima na mbunge huyo mavazi yake ni mazuri wakati wote. Kwa hiyo binti aliyedhalilishwa leo kwanza ni kijana mdogo na ni mwakilishi wa jimbo, na mwisho aliomba mwongozo wa spika wa bunge kuhusiana na swala hilo. Lakini pia mbunge wa Nyang'hwale Hussein Nassoro alipopewa nafasi na naibu spika wa bunge, yeye alisema hawezi kuomba radhi, na alipotaka kuendelea kufafanua naibu spika alimtaka akae chini, na baada ya kukaa chini naibu spika alisema atatoa mwongozo mara baada ya kujiridhisha. Lakini pia mjadala huo ulihamia katika social media mara baada ya wanawake kuitwa na Batuli kwa kuandika katika Insta account yake ujumbe fulani hivi. Ngoja kwanza nikusomee hapa alafu tutaendelea. Nikusomea alivyoandika official Batuli actress. Yeye ameandika hivi: uonevu na unyanyasaji wa kijinsia tu, alafu wabunge wanawake wamekaa kimya mwenzio akipitia kwenye changamoto hii. Haya mavazi yana kasoro gani bungeni? Au hawatakiwi kuvaa suruali? Akaendelea kwa kuwaita wanawake kwa kusema, wanawake njoeni hapa, eti mwenzetu kavaa nje ya maadili. NB, wale viongozi wa dini wa Instagram naombeni mkae kando, ili sio swala la kiimani. Aka hashtag respect women, aka hashtag say not abuse women. E bwana, hicho ndicho alichokiandika mwanadada Batuli. Ila katika watu waliongea bungeni na kuonesha wapo pamoja na Condester Michael Sichwale ni wanawake, ambao mojawapo alieleza kuwa tumekubali kuwa na vijana na inabidi tuwavumilie katika baadhi ya mambo, mfano hawawezi kuwa na sisi katika masuala ya mavazi, maana wao bado vijana na sisi umri umekwenda. Maoni yako ni yapi wewe mtazamaji wa Abelvil TV? Kwanza anasema sijaona tatizo lolote, jamaa alikuwa monta klasi na alizoea kuchongea wenzake kwa ticha wa nidhamu. Mwingine anasema yule baba hajapishana na mimi, angezimia hayo mavazi. Kuna mwingine hapa anasema mavazi ya wabunge yameainishwa, hawezi kuvaa tu anavyojisikia. Lakini kuna dada mmoja anasema mimi nilijua hicho kimkia cha shati lake ndio tatizo, ila yupo sawa dada yetu. Dada mwingine anasema hakuna kibaya chochote tena, bwanga haikubana, alikuwa na sababu zake binafsi. Wakati wa kuonewa wanawake tunasema basi. Sasa kwako ambaye ulikuwa unaitizama video hii, unaweza niandikia maoni yako katika sehemu ya comment, then mimi nitapita nayo. Lakini nakukumbusha kusubscribe ili usipitwe na habari zingine. Naitwa Abelvil GZ, bye bye till next time.